Nitumie nafasi hii niwapongeze taasisi zile zisizokuwa za kiserikali ambazo zipo katika wilaya yetu ya Kinondoni na zinazozingatia matakwa ya kisheria, miongozo na maelekezo mbalimbali ya serikali. Yapo ambayo yanafanya kazi vizuri sana kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya utawala bora na sekta ya uraia, yanafanya vizuri sana. Lakini yapo ambayo katika wilaya yetu ya Kinondoni na sisi tumeendelea kuyafuatilia, yanatekeleza majukumu yao pasipo kuzingatia matakwa ya kisheria, na hii ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwenye maeneo yetu bila kusajiliwa, kitu ambacho ni kinyume cha matakwa ya sheria. Lakini yapo ambayo yanaenda kinyume na mila na desturi zetu pamoja na sheria. Tumeona kuna baadhi ya mataasisi yanahamasisha vitu ambavyo havipendezi kwenye macho ya Mungu, havipendezi kwenye mila na ustawi wetu sisi wana Kinondoni. Sasa hayo nimetoa maelekezo, cha kwanza kwamba sisi sote wa Tanzania, maana wasimamizi wote wa hizi taasisi nimeona hapa ni Watanzania. Kwa hiyo nimewaelekeza kwamba cha kwanza tufanye kazi zetu kwa uzalendo mkubwa, tuitazame Tanzania, tuwatazame Watanzania, na tukifanya hivyo tutahakikisha kwamba hata kama taasisi haina fedha, hatuwezi tukatekeleza malengo ya yule mtu aliyetupatia hizo pesa. Kwa hiyo tuhakikishe programu zote tunazotekeleza zizingatie matakwa ya kisheria, zizingatie miongozo, na hivyo tuijenge Kinondoni yetu iliyokuwa bora zaidi na si vinginevyo. Na huo ni wajibu wa sisi sote, na nimewaambia sisi tutakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba wale ambao hawajasajiliwa tutawafuta, na sasa hivi tunaendelea na utambuzi wa hizo taasisi. Lakini pia wale ambao wanahamasisha vitu ambavyo vinaenda kinyume na matakwa ya sheria, yanaenda kinyume na matakwa ya mila na desturi zetu sisi wa Tanzania, hayo pia tutaenda kuishauri serikali tuweze kuyafuta kutoka katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Tunatamani taasisi hizo zitekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa maelekezo mbalimbali ya serikali, na hata hivyo kuhakikisha kwamba muda wote wazingatie maendeleo na ustawi wa Watanzania katika wilaya ya Kinondoni pamoja na masuala mengine ya kimazingira. Wale ambao wataenda tofauti hatutakubaliana na wao hata kidogo. Kwa hiyo nimewaambia masuala ya maadili ni mambo ya muhimu kuyazingatia. Tusiwe na taasisi zinazohamasisha mmomonyoko wa maadili, iwe ulevi, iwe ushoga, iwe ubakaji, iwe ukatili wowote ule wanaofanyiwa wanawake pamoja na watoto. Tujielekeze kwenye kuhamasisha wananchi na kuwajenga kuwa raia wema, kuwajenga na kuhamasisha wananchi kuwa wazalishaji mali badala ya kuwa tu watu wanaozurura na wale ambao wanaoenda kwenye maeneo ya starehe kama ulevi wa kupindukia na vitu vingine vya namna hiyo.
Naitwa Neema Nchimbi, mkurugenzi wa taasisi ya waandishi wa habari wanawake tunaotetea haki ya mwanamke na mtoto. Leo ni siku ya kongamano la asasi za kiraia pamoja na taasisi za kijamii kwa wilaya ya Kinondoni. Kongamano kama hili tuna discuss, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na uendeshaji wa NGO. Mara nyingi tunakuwa na vitu ambavyo kama mlivyosikia tunakuwa hatuvielewi vinavyoendeshwa kwenye taasisi nyingine, kama vile namna ya kuendesha NGO ukihusisha na TRA au namna ya kuendesha NGO na kujua yale masuala ya rushwa. Kwa hiyo leo tunapokuwa kwenye kongamano kama hili tuna discuss vitu hivyo na kuelewa kwamba wakati mwingine watu walikuwa wanafikiri kwamba NGO zenyewe hazihusiki na mambo ya kutoa kodi, lakini kumbe kuna baadhi ya vitu mnatakiwa mlipe kodi. Kwa hiyo makongamano kama haya ni makongamano ambayo yanatoa elimu na sisi tunapata elimu, tunajua namna ya kuendesha NGO zetu.
Kwa majina naitwa Alex Ntiboneka, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Manispaa ya Kinondoni, ambapo uratibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali upo. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya kongamano la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali la wilaya, ambapo ni maelekezo ya kitaifa kwamba kila wilaya waendeshe makongamano na mashirika haya, na baadaye tutafanya la kimkoa, na mwisho kabisa mwezi wa 8 huko tutakwenda kufanya la kitaifa. Sasa kwa nini tunakuwa karibu sana na mashirika haya? Ni kwa sababu mashirika haya tunasema ni mkono wa pili wa serikali, kwa sababu ukiangalia yote Yanalenga kutoa huduma kwa mwananchi yule yule ambaye anahudumiwa na serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya uratibu mzuri na kuwa karibu na mashirika haya ili kuweza kujua yanawafikia watu gani, kwa vyanzo vipi, kwa rasilimali zipi, lakini na pia ikiwezekana tuepuke ili kurudia rudia kuwahudumia wananchi pale ambako serikali inatoa huduma ile ile, basi shirika la lisilokuwa la serikali liende sehemu nyingine.